Game ni tofauti kidogo. Industry ya Marekani na huku kwetu kidogo kuna utofauti.
Yeah.
Umenielewa?
Okay.
Unajua kibongobongo unaweza ukawa na familia iko vizuri, supportive, yani na mitonyo labda au inakusupport talent yako na vitu kama hivyo. Ikawa ni rahisi ukafanya kazi yako nzuri, ukaenda production kali, ukamtafuta Stokiz, ukamaliza hapo, ukaenda kumtafuta Anskano, ukapata video kali. Umenielewa? Na kesho kutwa ukamcheki tu Traveler Bang 2016, I don't know what, ukapeleka ngoma yako Crown Media nyumbani na ikapita.
Mm. Oh yeah.
Sijui umenielewa?
Kabisa.
Ukiwa na talent, na kuna baadhi ya watu wana force hata bila talent, wanaweka nguvu, pesa na kelele nyingi, watu wanawajua na wanaanza kusikiliza kazi zao. So kwa Marekani kidogo ni tofauti.
Oh yeah.
Inawezekana ukawa na jambo lako, una talent yako, una pesa, una kila kitu, lakini usiweze kupokelewa, hata airplay ya ngoma yako isipate, yani ngoma yako isichezwe kabisa hata radio, kwa sababu tu nani amekupeleka, nani anakuintroduce kwenye game. Wenzetu wanaamini sana kwenye process, wanaamini kwamba ukija kutokea chini ya lebo, umenielewa, kuna vitu vingi sana vya kisanaa utakuwa uko navyo perfect.
Oh yeah. Mm.
Unajua kuna makochi mle wa muziki wanakuelekeza vitu gani vya kufanya, biashara ya muziki unaijua, unajua nini kinatakiwa na nini hakitakiwi.
Mm.
So lebo ndo zinasimamisha wasanii Marekani. Hasa kwa mtu kama Fat Joe, kwa sababu ye mwenyewe amewahi kufanya kazi pia na labels nyuma kabla hajajipata na kuzides.
Mm.
Kwa mfano 1995 hadi 2005 Fat Joe alikuwa anafanya kazi chini ya Atlantic Records.
Oh yeah.
Umenielewa? Baada ya kuachana na Atlantic Records akaenda na kufanya kazi na kampuni inaitwa Virgin Records. Sio, umenielewa?
Mm.
Na ni kampuni ambazo kitaalam zisinge play part, asingepitia huko, pengine asingekuwa huyu Fat Joe ambaye sisi tunampenda na kumwaminia.
Definitely.
Asingekuwa Fat Joe huyu ambaye leo anawashauri wana kwamba bana, kama unadhani una uwezo wa kusimama mwenyewe, usi sign hizo record deal, kwa sababu mara kadhaa, yaani mara nyingi wanakuwaga wanafaidika wenyewe kuliko msanii.
Mm.
Mtu kama Rick Ross. Rick Ross amewahi kufanya kazi na kampuni nyingi before, umeelewa?
Mm.
Kafanya kazi na Def Jam, kafanya kazi pia na Atlantic Records.
Yeah.
Rick Ross sasa hivi ana lebo yake MMG, umeelewa?
True that. MMG. Mm.
Lakini wakati ana Maybach Music Group, at the same time anafanya partnership na kampuni nyingine hiyo hiyo pia major label Gramma, I mean Gamma, ambayo kimsingi na yenyewe inaendelea kufanya kazi zile zile ambazo wanashauri wasanii wasifanye nao, wasisaini nao hizo kampuni ili wasifanyiwe hizo kazi ambao wenyewe wanafanyiwa na hizo kampuni.
Mm.
So ni issue ambayo kwa mimi nikimsikiliza vizuri Fat Joe hata Rick Ross pia nawaelewa kitu kimoja. Kitu gani nawaelewa? Wanatamani msanii kufunguka at least kabla hauja sign deals, umeelewa?
Mm.
Jitengeneze, uwe ni mtu ambaye una muscles kidogo, unajielewa, unajua biashara muziki nataka nini, uwe ni mtu ambaye unajifunza vitu kuhusu hiyo fan au industry ambayo uko nayo. Then baada ya hapo hata ukikaa mezani sasa, hata na Def Jam, let's say Atlantic na lebo nyingine yoyote ile kubwa, unajua kabisa sawa, hawa jamaa wameniwekea dola milioni 40 kama T-Pain, lakini out of this dola milioni 40 wenyewe wana aim nini, wana target kupata kitu gani kwangu?
Mm. Oh yeah, true. Mm.
Wakikipata hicho kitu mimi nitapata nini?
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wana sign hizo deals, wanakuwa nyuma, wako chini, wanatamani kuonesha talent zao, hawajui biashara ya muziki deep.
Oh yeah. Yeah, true. Mbona tunaendaje?
Kiasi kwa, umenielewa? Kiasi kwamba wakishapewa hiyo support na hizo lebo, umenielewa? Wakishapewa support na hizo lebo, wanajua biashara ya muziki, wanafuatilia vile vitu, wanakuja kugundua kumbe inatakiwa iwe hivi na hivi na hivi, wakati ambao tayari wameshamwagika wino, mzee wangu.
Mm.
Kwa hawawezi wakabadilisha kitu unless mkataba uishe au wavunje mkataba, kitu ambacho ni kigumu sana. Inabidi ulipe mitonyo ukitaka kuvunja mkataba wewe. Kwa hiyo namuelewa Ross, namuelewa Fat Joe. I think ni high time ya wasanii wetu kujua wanataka nini, kujua hii biashara ya muziki inahitaji nini, kwa sababu hizi kesi sio tu kwa wenzetu huko nje, hata huku tumezisikia. Kuna masoni, kuna watu wa Tanzania walisign na labels za Sony Music, ila ndio hivyo naambiwa haitakiwi release kazi hadi kila baada ya muda fulani, sio?
Rockstar.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vizuri yani tukikaa chini, tukijipata, tujue na sign kitu gani, tuta benefit nini, hizo kampuni zita benefit kitu gani, afu inakuwa unyama.
Oh yeah.
Nakupa mfano wa haraka haraka. Marehemu Nipsey Hussle, albamu yake ya mwisho aliyo release ilikuwa amefanya joint venture Na hii Atlantic Records.
Oh yeah.
Lakini joint venture ni nini? Maana yake wewe mwenye project kuna vitu na facilitate, kampuni kuna vitu ina facilitate. Wote kwa pamoja mnachangia uwezekanaji wa hilo jambo kuwa kubwa. Maana yake ni nini? Mkishauza ile pesa itakayopatikana mapato, mtaangalia expenses, mlitumia kitu gani, mnaweka pembeni, ile faida hii hapa kibosi kabisa, yani bila makando kando na vitu kama hivyo.
Mtatoa. Mnagawana.
So ukiona una muscles kubwa, unaweza kufanya tu vitu ambavyo walikuwa wanafanya ndugu zetu akina Nipsey Hussle, kwa sababu dunia inakupa option zote wewe.
Ndio inataka hivi.
Dunia inataka hivyo, yani mapigo is on the menu, choose one.
Crown Media.
Choose one.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.